Qala alulama fa inna shukra alladhi huwa ra'su alimani mabniyu ala thalathati arkan. Akasema shukurani ambayo ndiyo msingi au ndiyo kichwa cha imani imegawanyika katika vigawanyo vitatu. Kwanza, i'tirafu alqalbi bi ni'ami llahi kulliha alayhi, kule kutambua, kukiri kwa moyo juu ya neema ya Allah zote ambazo ziko kwa mja. Moyo wenyewe unahisi, unatambua, moyo unasema na unanyenyekea katika hilo, una unyenyekevu, hautaki ujeuri na ufedhuli na majivuno na kujiona. Kwa hiyo i'tirafu alqalbi bi ni'ami llahi kulliha alayhi wa ala ghairihi, kutambua zile neema za Allah zote ambazo mtu ziko kwake na juu ya mtu mwingine. Halafu watahaddathu biha, kusimulia zile neema kwa wale wasiokuwa wahasidi, na katika kusimulia ndio zinaegemezwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Watahaddathu biha wathanau ala Allah biha, na kumsifia Allah subhanahu wa ta'ala juu ya neema hile. Halafu mwisho walisti'anatu biha ala ta'ati almun'imi, na kutumia ile neema kama ni msaada wa kumsaidia mtu katika kumtii yule mneemeshaji, wa ibadatihi kadhalika, na kumwabudia yeye katika hayo, kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya ile neema. Afya kampa Allah, kiwiliwili kizima, ana akili, ana mali, vyote vile watambua moyo, halafu ahimidiwa Allah, anasifiwa yeye juu ya neema ile, halafu mali ile inakuwa ni sababu ya mtu kumwabudia na kumtii yule aliyemneemesha neema ile. Kwa hiyo neema inakusanya moyo, inakusanya viungo. Uhakika wa yote hayo si kuandika tu masha Allah kwenye mlango wa nyumba au kwenye gari au kuandika tu hadha min fadli rabbi, lakini gari hiyo hiyo au kitu hicho hicho ndio kinafanywa maasi. Mwisho kuitumia ile neema katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, Allah aliye mtukufu, mwenye nguvu, mwenye kustahiki yeye kuabudiwa peke yake.